Jana
Ni wewe sasa hapo.
lakini mume wangu anashindwa hata kujiongeza.
Sasa nijiongeze vipi? Hmm? Tuwe wawili au nizidi kuwa mrefu? Wewe umeniambia una safari, nimekuruhusu, nenda mke wangu. Kila siku nakwambia unapokuwa na shida na kitu niambie. Mimi umeniomba ruksa tu na nimekupa ruksa. Hivyo vitu vingine mimi siwezi kuvijua kutoka moyoni.
Yaani shemeji, ndugu yako anachonifanyia sio vizuri kabisa yani.
Sasa shemeji, mambo hayo tupite ndani tukaongee. So mambo hayo ya kutokufanyiana vizuri hayo, twende ndani tukaongee ili kila kitu kiwe.
Kuishi na huyu mwanaume. Mimi mdogo wako yani mimi amenishinda kabisa. Maana mimi naona tu bora niondoke.
Shemeji, kisa na mkasa mpaka unahitaji kuondoka shemeji.
Shemeji, nikikwambia nimechoka, yani nimechoka kwa vingi. Eh? Yaani mdogo wako sio kumwambia kwamba kuna shughuli akakupa hela ya sare. Yaani vitu vidogo, yani kama sasa hivi nimemwambia kwamba nahitaji kutoka, lakini hata kujiongeza, hata kunipa kitu, hata hela, hata nikazanishia hata atanipa kitu, yaani anipe hata hela, nikifika huko nitumie matumizi yangu, hata nauli. Nimemwambia kuna mahali naenda, ina maana nikitoka hapa naenda na nini shemeji?
Pole shemeji yangu, najua mdogo wangu ni mkosa, lakini kuna muda ni lazima na wewe ujiongeze kama unavyohitaji yeye kujiongeza. Hebu fikiria kitu kimoja, atoke asubuhi amke ende kazini, akufikirie wewe kuhusu maisha.
Toka, ina maana mimi natokaje sina nauli? Huyo ni mwanaume wa design gani shemeji? Mi yani ni kwamba nimechoka, yani bora tu niondoke, siwezi jamani.
Kama ukimuomba anakupa, kwa nini usimuombe kila siku? Kwa maana hilo ni jukumu lako na ndo maisha yako. Kama mmekubaliana, mnaweza mkakaa pamoja pale kwenye udhaifu wake, wewe rekebisha, eh? Lakini yeye anapokuwa na madhaifu, alafu yale madhaifu kwako wewe yanakuwa ni kero, hamwezi kufika popote pale, eh? Lakini yeye ukiona ana madhaifu, basi arekebishe ili maisha yawe marefu zaidi ya hapo ulipofikia. Shemeji, hakuna hata sehemu moja kwenye mapenzi inasema kwamba mwanamme ndo anatakiwa anahitaji peke yake kwa mwanamke. Hakuna. Siku zote mwanamke anahitaji kwa mwanaume na mwanaume anahitaji kwa mwanamke. Leo hii wanawake wengi utawaona kama hawajapigiwa simu na wapenzi wao wanakasirika, wanajisahau kwamba na wao wana umuhimu wa kuwapigia wapenzi wao vile vile. Hata ndani ya nyumba kwenye mapenzi, basi mwanamke ndo anahitaji yeye ndo aambiwe na mwanaume. Hapana, hata mwanamke anahitaji kumwambia mwanaume. Kuna mazoea tunatakiwa tuyaondoshe, kwa sababu asilimia nyingi tunaishi katika mazoea. Shemeji, mi naamini yeye amekosea, lakini kuna muda na wewe unakosea kufikiria. Kama kweli anakupa mahitaji yako, unatakiwa umkosoe.
Kujiongeza ni sahihi kwa mwanaume kwa sababu hakuna mwanamke ambaye hapendi kudeka. Lakini mbona anajiongeza tu mara nyingi? Kwa sababu kuna siku tunakaa anasema kabisa zawadi hii kwa ajili ya shemeji yako, kwa ajili ya shemeji yako. Na zinakufikia. Sema wewe unahitaji ajiongeze vile unavyotaka wewe. Tusipende kuangalia nafsi zetu, tuangalie na nafsi za wenzetu. Sawa shemeji yangu, mimi nakupenda na napenda mahusiano yenu yawe mazuri kabisa. Leo hii mnaishi tu, lakini napenda pia muoane. Kwa hiyo vitu vidogo vidogo kama hivi sitaki viwe ni chachu ya kuharibu mapenzi yenu. Sawa shemeji yangu. Kwa hiyo ni kosa kwa sababu ndio umefikiria hivyo, lakini tunatofautiana uwezo wa kufikiri na mahitaji. Kwa hiyo mimi naomba tu umsamehe mdogo wangu, mimi nitaongea naye, lakini naomba na wewe ujirekebishe kwa hilo. Hilo sio kosa la kuvunja nyumba hata siku moja. Sisi tumeelewana shemeji?
Sawa shemeji, mimi nimekuelewa.
Kwa hiyo alikwambia anaenda wapi?
Anasema anaenda huko kwa dada yake.
Ah, maana mimi nimemfuata yeye, lakini nilipokuta huko katika hali ile nikaona vyema nikuulize, ili mradi kila kitu kiwe sawa. Basi hamna shida, mimi nitamfuata huko, tutaonana tu. Sawa? Lakini sijajiongeza, umeniambia. Ndio hivyo shemeji, mimi najua mimi na mdogo wangu hatuzuriani.